Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz. ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz. Jana bwana, huko Mbeya, hawa watu bwana walikuwa na show Wasafi Festival, na kila mmoja macho yake yalikuwa ni kwa hawa watu kwamba bwana je, wataonesha ule upendo ambao ulikuwepo zamani, watauonesha huko Mbeya. Lakini ni kweli walionyesha mahaba ya dhati. Wanaona bwana, walionyesha mahaba ya dhati kama ambavyo mimi nilikwambia kwamba kwenye kazi ni kazi na mapenzi ni mapenzi. Kwa hiyo hapo wapo katika kazi, inabidi wafanye kazi hata kama mioyoni mwao kuna vinyongo vya hapa na pale, lakini linapokuja kwenye swala la kazi na kutafuta maokoto, basi inabidi kazi ifanywe. Kama ni mahaba waoneshe mahaba, kama ni kushikana washikane kweli kweli. Unaona bwana. Lakini watu walikuwa wanasema kwamba mwanzo pale kipindi wanaingia kule Mbeya, walikuwa ni watu ambao wanaonesha kabisa kwamba yani ZUCHU anaonesha kabisa kwamba moyoni mwake kuna kitu ambacho hakipo sawa. Unajua zile moyoni mwake kuna kitu ambacho hakipo sawa. Lakini kwenye show kiukweli mahaba ni kama yote. ZUCHU alikuwa anampa mauno Diamond Platnumz na nini. Kwa hiyo mambo ya TANASHA wameyaweka pembeni kwanza. Nadhani baada ya kutoka kwenye show minuno inaendelea. Minuno inaendelea. Nataka niwapitishe kwenye comment mbili tatu za watu baada ya kuwa wameona kwamba kule Mbeya mambo yalikuwa ni bulbuli kwa hawa watu. Vile vitu vya TANASHA Donna Oketch vimewekwa pembeni kidogo na sasa hivi ni mwendo wa kufanya kazi. Watu wanasema ZUCHU alichojichanganya ni kuchanganya kazi na mapenzi. Yaani hicho ndicho ambacho alijichanganya zaidi. Kwa sababu light kama angelikuwa na date na mwanaume ambaye hayupo kazini kwake, sio bosi wake, hawarelate kwa lolote kwa chochote katika kazi yake, basi haya yote asingekuwa anatokea. Lakini sasa hivi inabidi akaze moyo kweli kweli, awe na moyo wa kijasiri, kwa sababu inatakiwa afanye kazi kama record label inavyoelekeza. Yakaja anasema kwamba niwape tu siri wanaume wenzangu, hawa mademu wadogo wadogo kama ZUCHU ni watamu balaa kuliko ile michura. Kwanza mwanamke mwenye shepu ni kivutio cha utalii, maana kila mtu atataka awe naye, ila hawa wadogo wadogo ni moto kweli kweli. Simba hachomoki kwa ZUCHU, yani hata kama ufanye nini hawezi kwenda kwa TANASHA Donna Oketch. So huyu hapa yeye anasema hivyo kwamba wanawake ambao ni wadogo wadogo wana mashepo kama kina ZUCHU na nini, kwanza si wa kuvutia kwa wanaume wengi sana, kama ambavyo ilivyo tunaonaga kila siku kwenye ma comment section huko wanavyomponda ZUCHU. Kwa ZUCHU shape yake mbaya, ZUCHU hana sura nzuri, ZUCHU sijui ni nini. Yaani kila mmoja anamponda kweli kweli ZUCHU. So huyu hapa naamini kwamba wanawake kama ZUCHU ukiwa nao kwanza unakuwa na amani ya moyo, lakini pia unakuwa hauna wasiwasi. Unakuwa hauna wasiwasi kwamba bwana huyu bwana nikitoka labda siku mbili tatu atanisaliti na nini. Unajua zile amani ya moyo inakuwepo kuliko wanawake ambao wana mashepu makubwa, kila mtu jicho lake liko hapo. Yakaja akasema sahihi kabisa. Yakaja akasema nakubaliana na wewe kwa sababu kwamba wewe jamaa kumbe unaongeaga point eti. Kwa sababu kwamba wafuska mnasapotiana. Yakaja akasema kwamba kabisa kwanza minene. Yakaja akasema nawapendaga kweli, wanajuaga kudeka. Kwa sababu kwamba asante waambie tu, ila umetunanga vibonge. Yakaja akasema ukweli kabisa, huyu ni wake tu peke yake. Akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema ise wana research wako vizuri kweli kweli kwa uchunguzi. Yakaja akasema kwamba huo ndo ukweli. Yakaja akasema kwamba unawahitaji wachafu wakati ndio type yako na ndio haya bwana. Kwa sababu kwamba kaka sio kweli bwana. Mabonge au nimewaachia nyie. Okay. Yakaja akasema mbona hujatuambia kama mabonge tayari ushatuachia sie. Yakaja akasema kwamba mwanamke kama ZUCHU kiukweli ukiwa naye amani ya moyo na kuwepo. Yakaja akasema kwamba mimi huwa sihitaji mwanamke bonge. Yakaja akasema kwamba una kitu chako aisee. Kwa sababu kwamba hata wale wenye makalio ya surgery mimi huwa siwafagilii pia. Kwa sababu kwamba wewe sema tu wenye chula huwataki, huna namna.
Anasema kwamba umejikuta kwa vimbaumbau, wacha kujitetea. Mwingine pia akaja akasema kwamba toka hapa vibonge bwana tunaita. Mwingine akaja akasema kwamba umeongea kwanza ni wepesi, umeongea kwanza ni wepesi, kwenye tendo hawachoki ila vibonge. Akaja akasema kwamba kwamba na tutasubiri kweli kweli. Maana wanasema kwamba kuachana kwao tutasubiri sana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba bora usilale mashabiki wangu Diamond Platnumz Msumbiji. Okay. Yakaja akasema wow, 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 wow. Beautiful baby boy and the baby girl. Best couple. Yes, best artist in Tanzania. Oye oye oye, Diamond na ZUCHU forever. Yakaja akasema combination of two strong voices. Yakaja akasema Simba na ZUCHU, the East African couple of the decade. Yakaja akasema kwamba sasa safi sana ise this couple. Jamani raha nimependa. Big up sana Diamond na ZUCHU, msiachane milele. Yakaja akasema nyie wapuuzi msiachane, mtaharibu kazi. Yakaja akasema these two are love. Yakaja akasema Zuhura na Simba wanapendana. Watu bwana. Sasa kwamba that's why we call him Platinum. Yakaja akasema hizo saxophone ni fire manze. Tanasha Donna Oketch lazima aone hia sana, aone here sana, sijui maana gani. Anaona here. Sijui maana gani. Wasafi Festival msanii wa kike ni mmoja tu, Diamond Platnumz bwana. Kwa sasa kwamba kwa upendo gani bado Mama Kopa na yeye kutoa povu juu ya mwanae. Mwingine pia akaja akasema hii kapo ina ukweli ndani yake. Yakaja akasema kwamba nani amesikia kama mimi mnyonge, mata mnyonge. Sema mimi mwenyewe nimemuonea gere, usema ukweli. Du, nilikuwa navutia hisia na mimi manze wangu. Jamani.